Ebana, mambo ni vipi? Karibu tena ndani ya YouTube channel yetu ambapo kama kawaida mwendo ni ule ule wa kuburudisha ama kukupa yale vitu ama kukupa ile mitonyo ambayo inakuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii mara kwa mara. Iko hivi, story ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno, ila ngoja nao nikupatie hii issue ya Tanasha Donna Oketch. Guess what? Yani issue ni kwamba hope unaelewa kile kitu ambacho kinaendelea kati ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, ama mahusiano ama migogoro iliyopo kati ya familia ya Diamond pamoja na huyu Tanasha ambaye ni mzazi mwenza ama mpenzi wa Diamond Platnumz. Mimi nahisi sasa hivi kwa Instagram tutaanza kuona alama za mikasi. Unajua ile mikasi, kuna watu ambao yani wakiona tu kuna issue, kuna couple ambazo hazinanilia, haziko sawa, basi wanachukua picha pale, wanaunganisha, then wanapitisha alama ya bonge la X, then lenye alama ya danger. Hope soon tutaanza kuona hivyo vitu kwa Tanasha na Diamond, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaonekana ndivyo sivyo, yani yanasomeka vibaya kusema kweli, na hata mimi mwenyewe napata wasiwasi na napata kuwa na mashaka. Anyway, nisiongee sana, ila tu nikukumbushe kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza alama neno la subscribe, then kwa mbele utakuta alama ya kengele pia utaibofya. Anyway, Tanasha Donna ameposti picha kwenye Instagram page yake, picha akiwa na muonekano fulani hivi amazing, lakini ni muonekano fulani ambao umeleta utata ama umezua gumzo. Unajua vile mtu ukiposti kitu lazima mtu aanze kuzoom na kudadavu, hasa kwa hao mastaa wetu. Unajua bora hata mimi yani nikiposti kitu Instagram ama nikijiposti hata mimi mwenyewe, mtu anaweza tu akapita akalike then akaondoka na au asilike wala nini. Unajua kutokana na kwamba sio famous, au sifuatiliwi kihivyo, lakini watu kama hawa mastaa ukiposti picha kwanza unaenda pale utaizoom, cha kwanza utaizoom, zoom in zoom out, zoom in zoom out, then unafanya nini? Unaenda kwenye upande wa comment, unaanza kuangalia comment, una check comment za watu pale, then unapata chochote cha kuongea. Na ndivyo ilivyo watu walivyoifanya kwenye hii picha ya Tanasha baada ya kuiposti hii picha. Alafu sijui bado yuko Nairobi vile, nahisi yuko Nairobi Kenya. Unajua, so baada ya kuiposti hii picha, the way jinsi alivyo muonekano wake, watu wakaanza kusema mbona muonekano wa Tanasha umekuwa yani kama ni mtu ambaye ana mawazo alafu yuko kwenye shida fulani, anapitia yani magumu fulani hivi, anapitia mtihani fulani hivi mgumu. Unajua mtu ukiwa kwenye situation fulani, muonekano tu wako unaweza ukakuka, wanaita facial expression, unajua, ama physical appearance. Yani ni kwamba kuna kitu ambacho kinakuwa kinaonekana kwamba kwenye macho yako, au yani unakuwa ni mtu ambaye hauko normal, unajua for sure. Yani kama mimi nikiwa siko normal, design fulani hivi, kuna vitu ambavyo yani viashiria fulani hivi vinaonyesha kabisa Mary she's not okay today. Yani ni kwamba hayuko kabisa ile, hata kama ukijitahidi kujiweka vipi ili watu wasikugundue, lakini inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli kinafanya nini? Kinaumiza. Kama leo nilipita mitaa fulani hivi nikamsikia mtu anasemaje, jamani mimi unajua tatizo la kukosa mtoto linaniumiza. Yani ni kwamba alikuwa anasikitika, ana tatizo la kukosa mtoto, sasa akawa anasikitika sana. Yani kwamba na zamani ilikuwa linamuumiza sana. Inafikia kipindi anapotezea, anasema anyway let me move on, na maana mpango wa Mungu ni mpango wa Mungu, na kuna wakati na mimi Mungu atanifanya nini, atanipatia mtoto, kwa ngoja tu nikaushe. Lakini unajua inafikia kipindi sasa yani ile kupotezea kunakuwa yani unakuwa unashindwa kupotezea, mzigo unakuja tena, yani kwamba unajikuta tena unalia, unajikuta tena una machungu, wakati ulisema bana mimi napotezea, sitaki tena kukonda kisa sina mtoto, sijui sitaki nini. Unajua kwa yani kuna viashiria fulani hivi, kuna vitu ambavyo unavipitia kabisa, unaona kabisa hapa da I can't move on. Yani kwamba hapa naweza nika move on hapa, lakini kuna vitu ambavyo vinakurudisha nyuma, unajikuta upo katika ile situation ile ile. Na ndo kitu ambacho yuko nacho Tanasha sasa hivi, kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media, inaweza kusemekana kwamba huenda hao watu wameachana, au hata kama hawajaachana huenda kuna mikwaruzano au kuna namna fulani hivi ya kutoelewana kati yao, kati ya familia ya Diamond pamoja na Tanasha, ama Diamond mwenyewe pamoja na Tanasha. Na ndio maana zile skendo zikasikika sana vile design fulani hivi kama kwamba Tanasha huko Nairobi alimfuma nani ya Diamond yuko na kichenchede ama yupo na kisichana, ndio maana akapaniki. Diamond akasema, akaona isiwe shida, ngoja tu nisikuharibie tukio lako, ngoja nirudi zangu Tanzania ama nirudi zangu Dar es Salaam ili wewe uendelee vizuri na event yako. Ndio kitu alichokifanya Diamond mpaka sasa hivi watu design fulani hivi mpaka kusema oh, Diamond ameacha kunanilia kuattend kwenye issue ya mpenzi wake na vitu vingine kama hivi. Sitaki kurudia sana, ila issue ndio iko hivyo. Sasa Tanasha baada ya kuposti hiyo picha ameonekana kama macho yake yamevimba.
Yani kwamba kama ametoka kulia. Kwa kweli hata wewe mwenyewe ukiona picha hivi kwa mara ya kwanza unaona kabisa kwamba mbona Tanasha yuko hivi, alafu mbona hakuwa hivi, macho yake ni kama ni mtu ambaye anapitia wakati fulani hivi mgumu sana. Yani kwamba kama kutoka kulia si kulia, kama ni kitu ambacho kinamsumbua, kama anaumwa macho ama ni vipi. Kwa muonekano wake umezua gumzo mpaka watu wanauliza hivi, kama huyo akasema baby, I can tell you have been crying. I feel you, I see that heart. Yani kwamba baby, mbona naona kama yani ulikuwa unalia. Design fulani hivi kama yani da, yani kama nakuonea huruma, yani naona kabisa maumivu yako. Unajua, kwa watu mashabiki wameshindwa kuzuia hisia zao, na wao wanaona kabisa kama huyu mtu ni kweli anaumia, alafu hata macho yake yanaonyesha, hata muonekano wake mwenyewe unaonyesha kwamba anapitia kitu fulani na mpaka yani anakuwa analia. Kama huyu mwingine akisema Tanasha ulikuwa unalia nini? Yani anamuuliza kabisa Tanasha ulikuwa unalia nini? Kutokana na jinsi alivyo, yani muonekano wake ulivyo, the way alivyoposti vile, alafu kwa huku upande mwingine watu wana furaha, unajua tayari mawifi washaanza kucomment kwenye peji zao. Hapa namzungumzia nani? Tessy. Huku Esma kashaanza kucomment kwenye peji za Tessy, kwenye posti za Tessy. Lakini Tanasha anaonekana hana raha, wakati haya mambo yeye ndo alikuwa anapata support kubwa kutoka kwa mawifi zake kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi tunaona upendo umeisha, upendo umehamia kwa wengine. Unajua hata kama ni wewe design fulani hivi, yani inakuwa inaumiza sana, yani inakuwa inaumiza. Ndiko hapa watu wanapoanza kumshusha Diamond Platnumz na kuanza kusema Diamond, hapo hapo watu sasa wataanza kumlaumu Tanasha. Utasikia oh, Tanasha tulikwambia sisi. Unajua mara nyingi sana majuto huwa ni mjukuu. Yaani majuto mara nyingi sana huwa anakujaga kuwa mjukuu, ni mtu wa mwisho. Mimi naona hata sio mjukuu, naona kama ni kitukuu, kama sio kilembwe. Yaani majuto huwa ni kitu cha mwisho kabisa. Mwanzoni unapoanza anza haufikiri kabisa kama kinaweza kikaja kutokea kitu kama hiki. Ina maana maneno ya watu huwa unayapuuza, japokuwa mengine yanakuwa ya ukweli, mengine tu najitia moyo kwamba hata kama huenda yeye hao wengine alishindwa nao, lakini mimi nitaweza naye kwa sababu ya ile nguvu ya upendo ambayo uko nayo. Kwa hiyo unajikuta tu unajitia moyo na kuendelea na maisha. Lakini ndo hivi kama tunavyoona sasa hivi Tanasha ni tayari amevumilia karibia miaka miwili, kwa sababu ni tunazungumzia kitu cha 2018 kama mwezi wa ngapi, wa 11 kitu kama hiko. Ina maana ni mwaka, of course ni mwaka. Yes, ni mwaka sasa Tanasha yuko na Diamond. Sasa alafu sasa hivi amekuja kutokea kama amejitahidi kuvumilia kwa kweli, japokuwa naamini kabisa hapo katikati kwenye miezi hiyo ya kati kwenye mahusiano yao kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinatokea ambavyo Tanasha ameweza kuvivumilia mpaka sasa hivi. Haya yanaendelea kutokea japokuwa hajazungumza kitu. Na kipindi kile skendo zilivyokuwa zinavuma kati ya nanili ya Diamond kwamba anadate na yule nani Rosie, Diva alivyozusha ile story kwamba Diamond anatoka kimapenzi na Rosie na vitu vingine kama hivyo. Tanasha akajibu naye alinyamaza, lakini akaja akajibu kwamba oh, unbreakable, sijui usizungumze vitu ambavyo hauna uhakika navyo. Sasa sijui kwa hili kama ataweza kunanilia kwa sababu hajazungumza chochote kuhusu Tessy. Yani Tanasha hajatoa povu lolote kuhusiana na haya mambo ambayo yanasemekana kuhusiana na Diamond anadate na Tessy. Yani Tanasha bado hajazungumza. Sijui sasa ataongea kitu gani kwa kweli. Wote tunasubiri, ila muonekano wa Tanasha umezua gumzo kwa watu sana sana sana. Kwa mtu yoyote yule atakayeingia pale na kuizumu ile picha ataona kabisa kwamba Tanasha hayupo okay, hayuko normal, na utapata kuelewa kwamba hayuko okay kwa sababu ya haya matukio ama hizi skendo ambazo zinaendelea kuvuma ama zinaendelea kuvumishwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa sijui I mean mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii, na sielewi kwako wewe umeonaje? Huenda mimi nimeona hivyo, lakini kwako ukaona tofauti. Unajua kila mtu ana macho yake. Kwa sijui kwako utaibebaje hivi. Wewe usifungue mlango. So uta drop comment yako hapo na kuniambia wewe umeionaje ama umeitazamaje hii issue. Nakupa uhuru huo basi, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe vile kwa matukio mengi mazuri. Basi usiache kufuatilia channel yako hii pendwa kabisa. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.